Da mkubwa, huko nje leo kuna mambo. Yaani humu ndani leo kaa tuko boarding school. Mashavu huko uani na mzazi mwenzie, huyo mwamini kimbaumbau kamwe kwa pilau. Mbele huko na mzazi mwenzake. Yaani leo humu ndani ni mambo tu.
Wameambizana eh? Sasa wafanye yao, lakini ikifika muda wa kufuturu tu wachanganye vikalio vyao, fyu, waondoke.
Yaani mimi pale sijaona hata bwana wa maana. Hao wanaume wakuja kukaa vibarazani na watoto wao. Da mkubwa, niamini mimi ninachokwambia. Sijaona hata mtoaji barua pale, hakuna.
Sasa mzazi mwenyewe yule pale anapenda kukaa kauchi, kakaa kauchi saizi tena usingizi tena 444 kalala. Pana mzazi pale wa kumshauri mtu eh? Anaacha kutoka pale akaenda kumkamata yule Omari amshike kisawasawa, akamlazimisha ndoa. Kitu gani? Atamtundika mimba nyingine yule. Aendelee kuchunda hapo.
Mwe, achunde mara ngapi nawe? Mashavu biashara ishaisha damu ya damu. Unataka kujisumbua yule Mashavu kashakubu. Lile ni unga embe limeshashindikana.
Yaani kusema ule ukweli mwenzenu, ndio maana mimi mwanangu bibie namshukuru sana. Yaani bibie kanitoa kimasomaso sana mwanangu kabisa. Yaani namshukuru mie Mungu.
Huyo bibi wa kumtaja kila siku we mdomoni, kila siku mdomoni, mtoto huko kustuka hata stuki. Yeye yuko busy na mambo yake. Kila siku wewe ndo unamtaja, unamtaja, unamtaja. Mwe.
Anasoma mwanangu, akimaliza kusoma utamuona hapa.
Da mkubwa. Haya, we mtetee tu.